A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote anayotumiminia mazuri kwa kila dakika tunayoishi fi hadhil ardh, kwa kutupa siku mpya kila siku iliyojaa neema zake. Tunamuomba atujalie minashakirin ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, unakusudia au basi tu? Subhanallah, ni mada muhimu sana. Nini maana ya makusudio? Au nini maana ya kukusudia kufanya jambo, kusema jambo au kukusudia kwenda mahala? Hii ndiyo nini makusudio. Makusudio yani ni kuwa na nia, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila jambo ni kwa ile nia yako ulivyoielekeza na ulivyoijalia. Nini nia yako kwa lolote unalofanya? Lakini leo tutazungumza nia yetu au makusudio yetu juu ya kusameheana, juu ya kumsameh aliyekukosea. Vipi nia zetu? Hal tunasamehe kikweli au tunasamehe kwa mdomo, kwa neno kulisema nimekusameh au nimekubali kumsameh fulani, au kwa nia yako ya kweli? Leo tutazungumzia neno nisamehe, samahani, au kwa kizungu I'm sorry, asif Kiarabu, na mengineyo kwa kabila nyingine. Nini hasa unakusudia unapomwambia mtu hili neno? Akikwambia nisamehe, akwambia nimekusamehe, au wewe unayesema nisamehe, au wewe uliyemkosea mwenzako akamwambia I'm sorry, sijakusudia. Hal kweli kwa nia au ni kwa mdomo tu? Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua nia zetu, akili zetu, fikra zetu. Kwa hivyo nini hasa unakusudia unapomwambia mtu neno hili? Ni tu umesema au unakusudia kinia? Tutatoa mifano. Mfano, mume anapomwambia mke wake baada ya kumkosea, umemfanyia makosa, umemkera, umemuudhi mke wako, au mke kumkera mume, kumuudhi mume, vyovyote vile, ukamwambia mwenzake I'm sorry, nisamehe. Hali imekwisha hapo? Au kweli umekusudia kuwa akusamehe, haukufanya kusudi au hautorudi tena kufanya lolote liwe? Anapomtukana, anapomnyanyasa, awe ni mume amnyanyasa mke au mke bilaks, au kumdhili au kumfanyia lolote lile, au kumwendea kinyume, kumfanyia mambo kwa siri, mwenzake akaja kugundua, alafu akamwambia tu very simple, I'm sorry. Hal umekusudia kweli sorry au ulifanya kusudi akijua basi nitamwambia sorry, nitamwambia pole, nitamwambia nisamehe, mambo yatakwisha. Umeumiza nafsi, umeumiza akili, umeumiza maisha ya mtu. Halafu ikiwa tena utarudia lile kosa, inakuwa ni maumivu makubwa sana kwa yule uliyemfanyia.
Hata watoto kwa wazee wao, wazee kwa watoto wao, marafiki wafanyao kazi pamoja, wafanyao business pamoja. Tunapomkosea mwenzetu tujue tunaomba samahani ya kweli, sio ya mchezo, na kesho unakwenda kumfanyia mwingine au yule yule unarudi unamfanyia tena makero mengine. Mara ngapi tunaona mwanamume anamtesa mke wake, anamtukana matusi machafu machafu, maneno makali makali, kisha huyo huyo mke unamwita twende tukalale, halafu unajifanya kama sio wewe, unacheka, unafurahi, unaambia oh, sikukusudia, oh pole basi, oh sore basi. Ni nafsi umeiumiza. Usicheze na maisha ya watu kwa kuambia sore au nisameh kimchezo, lazima ukusudie. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tunapofanya dhambi basi tutubu kwake taubatan nasuha, toba ya kweli, sio ya mchezo kwenda na kurudi. Mwenyezi Mungu atakupokea, lakini hujui mwisho wewe kabla hujafa utakuwa upande gani? Upande wa kuwa uliomba samahani kwa Allah au upande uliokuwa bado unaendelea na mabaya na hukuwahi kuomba samahani. Basi hivyo hivyo kwa yule unayemwambia mara 10 mara 20 pole na nisameh, I'm sorry, ukumbuke kuwa kuna siku utakuwa hujawahi kuomba huo msamaha na mtu umemdhulumu, itakuwa vipi? Maana dhulma kubwa sio ile wewe kufanya dhambi zako ukarudi, Allah atakupokea. Lakini dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu hataki kuisikia ni pale unapomkosea mwenzako, ukamdhulumu mwenzako, ukamfanyia baya mwenzako na hujawahi kumuomba msamaha, hamjawahi kusafishana malafat zenu, halafu ama yeye akafariki ama wewe ukafariki. Mkifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia mizi dhulma baina yenu hazinihusu, mungekuwa mumemalizana duniani. Kwa hivyo leo kasimameni kule kisimamo chenu peke yenu kwanza. Hali utayaweza hayo ndugu mpenzi? La, hatuyawezi. Kwa hivyo hata wale wazee wako ukiwakosea, usifikiri utawaambia tu sore, watacheka, watakwisha, halafu tena uregelee tena mara nyingine, au we uwe ni mtu wa kuripiti makosa yako kila mara kila mara kila mara. Baina ya watu hususan, lazima tuwe na uangalifu mkubwa. Unapomkosea mwenzako, kama ninavyosema, haraka ukamwombe samahani, tena samahani ya kweli, sio samahani ya mchezo tu. Au wewe uliokuja ombwa samahani pia usiseme nimemkubalia tu, lakini bado sisahau. Lazima sisi tunawapenda wazungu kuwafuata mambo yao, na wanakuambia forgive and forget. Ile kuforgive ni kusamehe, kuforget ni kusahau yale aliyokufanyia yule mwenzako. Utasema hayasahauliki, lakini ukikaa nayo moyoni saa yote, na wewe ulikubali kumsamehe, lakini yanakukera, unayakumbuka, unayataja, unayazungumza, hauna unalofanya ila kujiumiza zaidi. Ya hata hana habari, sasa ameshamuomba msamaha basi na amekubali. Hasa mwenye kuomba msamaha na kuombwa msamaha, lazima sote tuwe na nia ya kukubali kikweli na kufanya kwa nia safi. Ya ama hivyo itakuwa ni mchezo uliokuwa hauna mwisho. Kuna wale walioteta miaka hawazungumzi, sababu wanazijua wenyewe, wawe ni jamaa, wawe watu kando, wawe marafiki, wawe vyovyote. Ikifika Ramadhani ni sameh, Ramadhani imefika. Hal samahani yako unaiomba kwa sababu ya Ramadhani? Unataka kwenda alhaj, ni sameh, mimi nakwenda alhaj, nakwenda alumra. Hal samahani hii ya hapo tu? Baada ya huo msimu kupita, hiyo time kupita, itakuwa vipi? Vipi itakuwa baada ya miaka? Hatusemi, halafu tukaombana samahani kwa wakati maalumu tu. Unasahau kuwa utakufa anytime.
Kwa hivyo ikiwa kweli tumeipokea ile samahani, tuipokee kwa moyo msafi, na yule naye mwenye kuomba samahani aiombe samahani kwa moyo msafi, kuwe hakuna mafundo mafundo bado ndani ya nafsi na ndani ya akili yamebaki. Isiwe ni neno tu jepesi unalisema, ah, bwana msore nisame, la. Lisiwe ni jambo jepesi kwako wewe kulisema, tena ukawa hujali na kuendelea na yale makosa au yale mabaya au zile dhulma kila siku na leo. Msamaha au kusameheana ni jambo kubwa sana na lenye kheri nyingi. Wewe unayeomba samahani na yule mwenye kuombwa samahani mkakubali, basi ni kheri nyingi zitashuka juu yenu na Mwenyezi Mungu atawapa radhi zake. Maana sisi tunakosa kwa Allah saa yote na tunamuomba na Allah hajaturudisha. Au kuna siku we uliomba kwa makosa yako unayoyafanya na Allah akakwambia mimi sikukubali, mimi sitaki, mimi nakataa. Kwa hivyo sio tu kwa yule anayemsamehe, bali kwako wewe pia uliyeomba samahani, inakuwa ni furaha kwenu nyote, na unakuwa huna yale maradhi ya ndani ya moyo ya kukaa saa yote kufikiria na kufikiria. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kajiita majina mazuri mazuri, At-Tawwab, mwenye kutubia. We dhambi zako utazipeleka wapi ikiwa utakataa kumkubalia aliyekukosea makosa yake, amekuja kuomba samahani? Au wewe uliyekuwa hutaki kuomba samahani kwa wenzako uliowakosea, ukajiona we jabari kubari, wapi utakimbia? Allah kajiita At-Tawwab. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajiita Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Yote kwa sababu yetu sisi waja wake, anajua tutakosa, hatuna pa kukimbilia, na anasema niombeni, njooni kwangu. Anawapenda wenye kukosa na wakakimbia kwake kuomba msamaha. Basi leo na wewe unayeomba msamaha kwa mwenzako uombe kwa moyo msafi, na wewe unayeombwa samahani ukubali kwa moyo msafi. Halafu tazama vipi khairi zitakujia. Vita si vizuri, dhulma si nzuri. Leo mara ngapi tunarudia dhambi na dhulma baada ya kuomba msamaha? Dhambi tunazifanya baada ya kumwomba Allah atughufirie, tunatafuta dhambi nyingine tunafanya, na dhulma tunaendelea kuzifanya za kuwadhulumu watu, kula mali ya yatima, kuwanyanyasa watu, kuwatukana, kuwavunjia heshima zao na mengi tunayoyajua. Na huku wewe unaendelea kuomba samahani na huku unaendelea na mengine. Vipi inakuwa? Mume anamtesa, anasema mke wake kwa matusi na kumpiga na kuhadid, anamwambia nitakuacha, ukifanya hivi nitakuacha, ukifanya vile nitakuacha. Kwa nini ulimuoa? Si ulimuoa unampenda? Sasa leo kwa nini unamtesa? Au mara nyingine ikawa bilaks, kinyume chake, mwanamume mzuri lakini mwanamke jabari kubari, ajiona yeye ni yeye, labda ana pesa, labda ana uzuri, labda ana nasaba, lakini hivi vitu vyote havina hisabu kwenye Uislamu na uchamungu. Mwenyezi Mungu hakuweka kuwa wenye mali ndio bora, walio wazuri ndio bora, walio waerevu ndio bora, lakini anasema inna akramakum inda Allah atqakum, mwenye uchamungu, mwenye takwa, mwenye tabia za Kiislamu, huyo ndio bora. Kwa hivyo tusifanye unyanyasaji baina yetu, na matusi yakawa ndio maneno yetu, na adhabu ikawa ndio mambo yetu. Unamdhile mtu, unamtesa mtu. Wewe nani? Ikiwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba hatutesi, hatutukani, hatuadhib, anatupenda, katupa kila kitu ambacho hatukukiomba duniani, na vingi katuandalia kesho tunapofika kwake. Sasa wewe binadamu, kwa nini unajifanya jabbar ukawa ndio utatesa wenzako na kuwadhulumu na kuwafanyisha?
Mwenyezi Mungu hapendi majabbar, anasema ana aljabbar, na anajifanya jabbar fil ardhi, nitamshusha chini kabisa, asfala alasfalin, chini kabisa. Kwa hivyo unaomba msamaha baada ya kuwa ushamnyanyasa mtu na kumtesa, na kama inakuwa ni tabia yako utarudia, unarudia tena, utasema ni hasira, alinikasirisha, aliniudhi. La, hasira ina dawa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza vipi tukiwa na hamaki nini tufanye. Ikiwa umesimama kaa kitako, ikiwa umekaa lala, inuka ukatawadha, inuka ukasali, au ondoka pale karibu na yule aliyekukasirisha kabla hujatoa maneno mabaya ukafanya mambo mabaya. Yako wapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza? Au tunataka mafunzo ya maprofesa na walimu? Tumefungiana midomo miaka, nasema tena, ijapo munasabat kama tulizozitaja, watu wakaombana msamaha kwa simu au akamfuata mwenzake, lakini nia hamna, ni midomo tu inazungumza. Ah, namuomba msamaha na kwenda Maka nsije nkafa. Watu wanakufa hapa hapa, hawafiki Maka. Ukirudi tena unaendelea na visa vyako na mambo yako, unasahau kuwa Allah anajua, anayaona yaliyomo ndani ya nafsi yako na ndani ya akili yako. Dhambi ngapi tumefanya zamani, ndugu wapenzi, tena tukatubu alhamdulillah, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kwa dhambi zile tulizofanya, kama tulikuwa wajinga, kama tulikuwa vipi, dini hatuijui, sielewi, lakini kuna mengi bado tumeyashikilia kudhani sio kitu, kusema wenzetu, kufanya ubaya. Tumezungumza mada iliyopita kuhusu uongo na dhulma. Ikiwa dhambi hufanyi ukafikiri dhambi ni kunywa ulevi, ni kuzini, ni kuiba, ni kufanya ushirikina, lakini kumsema mwenzako na kumtilia fitna ukaona ni jambo halina neno, basi bado unaendelea na mabaya. Tunataka turudi kwa Allah kama alivyotuambia taubatan nasuha. Tumeacha yale madhambi tulikuwa tukiyafanya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kikweli, sio mchezo mchezo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na nia zetu kweli zinataka kutubu, lakini kuna mengi bado tumeyashikilia kudhani it's okay, si dhambi. Lini tutatubu kikweli, ndugu wapenzi, ili tupate mwisho mwema? Au hatujali? Maana ikiwa tutaendelea na mabaya, unaweza kutujia mauti na sisi tuko kwenye ubaya, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi, atuhidi, atuongoze. Kwa hivyo inatakikana binadamu saa yote, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, na ndio tumeambiwa sisi, tumuogope Mwenyezi Mungu mpaka itufikie mauti. Hatujui wapi tutakufa, vipi tutakufa, lini tutakufa, lakini kufa tutakufa, hakuna atakayebaki. Nani atashika nguzo ya dunia? Nani atashika bendera ya dunia? Hakuna. Kama tunavyojua mauti ni haki na yatatujia anytime bila ya notice tena. Ndio hapo sasa tuache ubaya, ndio hapo sasa tusameheane, ndio hapo turudishe haki za watu, ndio hapo tuwe wa kweli. Ndio tena Mwenyezi Mungu atatujalia mwisho mwema, kwa sababu yale unayoyafanya yakiwa mazuri na dakika ya mwisho ikikufikia utakuwa uko pazuri, na Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima ya Rabbi. Lakini kuwa tunaitamani tu hivi na huku tunaendelea na mengine, tunajidanganya. Unapomdanganya mtu, kwanza unaposema sore, nisameh, lazima uwe umekusudia kikweli, kama ninavyosema, sio kuonyesha watu. Hawatokufaa kitu hao watu. Ah, nishamuomba samani bwana. Kwa hivyo, na unapomdanganya mtu unaandikwa kwenye kundi la waongo. Ukitubu kikweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala Akabadili ukawa kipenzi chake. Na sote tunataka tuwe vipenzi katika auliya Allah, la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hatutaki tuwe katika wale walioambiwa maneno na hataki kusikia wakawa wakaidi, wakashikilia mabaya. Kwa hivyo lazima tujue vipi tutaishi fi hadhi dunia. Kuna mpango wake, maisha yana mpango wake. Hatuwezi kuishi kiholela holela tunavyotaka sisi, wala huwezi binadamu kufanya unavyopenda wewe. Wangapi walioharibu maisha ya watu kwa uongo, kama tulivyozungumza mada iliyopita, kwa kuwanyanyasa na kuwadhulumu. Tunapenda sisi kusema kuwa oh, mada ile nilivyoizungumza kuwa mwanamume ashakuwa mtu mzima wa miaka 60, 70 anakwenda kuoa kitoto cha miaka 20, hiyo ni dhulma anamfanyia, maana yake shachoka sarahatan, na yule mtoto bado ndio mwanzo anauona ulimwengu. Kuna wale waliosema kuwa mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Aisha radhiallahu anha na alikuwa mdogo. Tunataka kujifananisha na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwanza tujue sira yake, maisha yake, alikuwa ni mume wa aina gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa hana dhulma. Alimuoa Bibi Khadija radhiallahu anha, na Bibi Khadija alikuwa mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimpenda, walipendana kikweli, mapenzi ya aina yake peke yake. Hakuna alomnyanyasa mwenzake. Na Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke tajiri na mali yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kazi, hana pesa, hana biashara, hana chochote. Alikuwa akifanya biashara kwa Bibi Khadija kwanza, lakini Bibi Khadija hakumnyanyasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kumsimanga wala kumsema wala kufanya lolote, kwa sababu yeye ana mali. Lakini leo wanawake wangapi wenye mali wanawafanya kama takataka waume zao, kwa sababu huyu kama niliyemnunua mimi nina pesa, yeye hana lolote. Au mwanamume ana kazi ndogo, yeye ana kazi kubwa. Akamuoa Bibi Aisha radhiallahu anha, ni mtoto mdogo, lakini pia hakumdhulumu. Na Bibi Aisha radhiallahu anha ni mke aliolewa na wakaolewa na wengine wakati huo, walikuwa wakewenza wengi kwa mara moja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa haki kwa kila mmoja, mkubwa na mdogo. Wote walikuwa ni wakubwa, wanawake waliokuwa wameshaolewa, wameshazaa, waume zao wamefariki. Ila Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa bikra, msichana mdogo. Alikuwa akicheza naye na kusema naye kama mtoto mdogo, akimdalaisha dala, akimpempa sana, mpaka mwisho akiwaambia masahaba radhiallahu anhum, wakija wakimwambia Rasulullah, mimi jana nimeoa. Anamwambia umemuoa nani? Asema mwanamke mume wake kafa kwenye jihad, ana mayatima. Ambia na kwa nini hukuoa mtoto mdogo ukacheza cheza naye? Kwa hivyo tusizungumze tu kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi. Tunachagua sunna za kuchukua na kufanya na nyingine hatuzitaki. Tujue sira yake, maisha yake, vipi aliishi na wake zake, vipi aliishi na watoto wake, vipi aliishi na umma wote na jamaa wote. Kwa hivyo wangapi walioharibu maisha ya watu kwa uongo na dhulma, tena wakasema sore, sikukusudia, oh sore, mimi siwezi, oh sore, nistahimilie. Na huku mtoto mdogo uliyemuoa ukawa wewe hujiwezi tena, huna nguvu tena za kumtumikia yule mke wala ya kumfurahisha yule mke inavyotakikana. Tunajua ndoa ni vipi. Vipi hukukusudia na wewe ulidhani mambo yatakuwa sawa tu, au kamdanganya mwanamke, kumbe huku nje una vimada, au mke mwingine umemuoa umemweka siri kule juu ya mti, na huku ukaja kusema mimi sijaoa, mimi sina mke. Mwanamke akiingia nyumbani baada ya muda akajua kumbe kuna mwingine, na haki hugawi, usawa hufanyi, si ndio dhulma zote hizo? Halafu sore, nisameh. La, inafaa nini hapo na ushaharibu maisha ya mtu?
Maisha yakawa ni dhiki na balaa tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia uongo, alijulikana anaoa na muoa nani, na aliwafanyia usawa wote, japo kulikuwa na tofauti ya umri baina yake yeye na wake zake. Msamaha wa kweli unakupa raha nafsia, saada, utulivu, mapenzi na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusisahau kukosana ni jambo la kawaida kwetu sisi binadamu, lakini ili tusikose mema tuliyoandaliwa na kheri na baraka za dunia, msamaha ni lazima. Tusameheane na tusameheane kikweli, tusidanganyane. Sivyo unavyopenda wewe tu basi ukajifanyia. Kuna makosa nasema baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe. Lakini kuna makosa baina yako wewe na binadamu wengine, ni wewe uyatengeze sawa kabla hamjaondoka duniani. Kama vile unavyomwombea dua mtu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa na wewe zile kheri ulizomuombea mwenzako. Basi ukimsamehe mwenzako na wewe utasamehewa dhambi zako, na ukikataa kumsamehe mwenzako au ukamdanganya kisha ukarudi ukafanya ubaya, basi ujue atakurudia mwenyewe mabaya. Mwenyezi Mungu hakulala, anawapenda wenye nia safi na moyo msafi na akili safi. Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe dhambi zako, basi je, utazipeleka wapi hizo dhambi? Utampa nani? Utazitupa wapi? Kwa hivyo, ndugu wapenzi, tuwe katika wale waliosifiwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aliowasifu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wanaosikiliza maneno. Maneno ya nani? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo yake, na wakafanya yaliyokuwa bora, wakaacha yaliyokuwa mabaya. Walhamdulillahi rabbil alamin.